Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, na Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Ni ziara ya viongozi wa serikali mkoa wa Mbeya wakiwa wameambatana na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe katika kukagua miradi mbalimbali itakayopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021.
Mkoa wanajaribu kuangalia kuona namna ambavyo mradi upo na ushauri watatupa kwa maana ya kujiweka vizuri sasa kwa ajili ya zoezi letu lile. Kwa hiyo tumekuja hapa pamoja na viongozi wetu, sisi wote tunatoka wilaya ya mkoa.
Mradi huu wa mabwawa ya samaki ya Rahabu Fish Farm yanayosimamiwa na kampuni ya Rahabu Logistics Limited, ambao uwekezaji wake unafikia kiasi cha shilingi milioni 120, ni miongoni mwa miradi mikubwa inayotazamiwa kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwezi Septemba 2021.
Kama ndivyo ndivyo, basi niwakaribishe viongozi waweze kusalimia, kuendelea na ushauri na maoni na nini kadiri mtakavyokuwa.
Awali viongozi hawa wa serikali wakiongozwa na mratibu wa mbio za Mwenge mkoa wa Mbeya Stanley Kibakaya wamehitaji kupata maelezo juu ya mradi huo kutoka kwa afisa samaki wa Rahabu Fish Farm Paul Msule.
Sawa, tunashukuru kwa kutembelea mradi wako. Labda tungepata maelezo kidogo mafupi kutoka kwako, tujue mradi huu labda umeanza lini, alafu mabwawa yako mangapi, aina ya samaki waliopo, na wewe umejiandaaje kwa ajili ya mkimbiza mwenge wa kitaifa kuja kukagua mradi wako huu hapa. Alafu mengine tunajua tutananipa kwa pamoja. Karibu.
Okay, napenda kwanza kuwakaribisha, karibuni sana katika mradi wetu. Huu ni mradi upo katika hatua za majaribio ya mwanzo. Ulianza mwaka 2019. Kwa sasa mpaka umefikia hapa, uwekezaji umewekeza kama milioni 120 hadi tumefikia hapa, defense imekamilika. Tuna mabwawa takribani 21. Tumeweza kustock samaki mabwawa 19. Tumeanza kwa phases, mabwawa matatu tunaacha ili tustock kipindi kingine. Kwa hiyo huu mradi unategemea chanzo cha maji cha kisima ambacho tuna kisima chetu, pia tuna solar panel ambayo inavuta maji na inapeleka katika mabwawa yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tuna bwawa la maji taka ambalo liko chini kule linapokea maji ambalo linapoteza maji, halijasakafiwa. Kwa hiyo maji yanakaa yanatuama chini, mengine yana evaporate. So far huu mradi tuna mipango mikakati ambayo inaenda endelevu kama mlivyoona hapa. Tunaendelea kumalizia fence yetu, pia tutajenga nyumba ya mfanyakazi wa hapa, alafu pia tutaweza kujenga matenki ambayo reserve tank ambazo zitachukua maji kutoka katika kisima, zitavutwa na solar panel, maji yatakaa kwa muda, alafu then tutadistribute. Kwa hiyo mradi unaendelea kufanyiwa maboresho. Malengo ya huu mradi, tuna malengo makuu matatu. Cha kwanza kabisa kuweza ku provide kitoweo cha samaki katika wilaya yetu, kwa sababu kitoweo cha samaki ni adimu, kwa tunategemea vyanzo vya maziwa, lakini sasa tutakuwa tuna samaki. Kwa hiyo walaji wetu, samaki wetu hawatatoka, walaji wetu watakuwa maeneo ya hapa. Pia tunatarajia kutengeneza ajira rasmi na zisizo rasmi, kwa sababu tukiangalia hata katika investment kulikuwa kuna shughuli za uchimbaji wa mabwawa, basi vijana wetu na wananchi wetu wameweza kupata ajira rasmi. Lakini pia hata katika mavuno kutakuwa kuna mama wachuuzi, kwa hiyo kutakuwa kuna biashara ambazo zinakuwa endelevu, kwa hiyo tutakuwa tunazalisha ajira. Pia kuna vijana ambao hapa tumewaajiri kwa ajili ya huduma za kazi mbalimbali ndogo ndogo, kwa hiyo tumetengeneza ajira. Pia ni sehemu ambayo ya mafunzo kwa watu, visitors, wananchi wanaokuja hapa, basi unaona tuna vibao vyetu, tunaweza tunawafundisha, tunawapa mwanga. Kwa Tuna samaki wetu ambao tumewastock hapa, wana mwezi mmoja na nusu, wanaenda miezi miwili, wanaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo tunaendelea, tunatarajia kuvuna samaki mwezi wa 11 wa 12, samaki wetu watakuwa sokoni na utanufaisha wananchi wetu. Kwa hiyo tuna maono mbalimbali ya huu mradi kutokana na changamoto zetu. Changamoto kuu ya huu mradi ni upatikanaji wa mbegu na chakula. Mbegu tuna import kutoka mikoa ya jirani, ambapo sasa tumeona sasa kwa nini Rungwe tusiwe tuna kituo chetu cha mbegu. Kwa hiyo tunatarajia kutengeneza maabara yetu ambayo itazalisha mbegu kwa ajili ya miradi yetu, pia kwa ajili ya wananchi, kwa sababu hatutazalisha sisi tu, wananchi pia watakuja watanufaika kwenye huu mradi kupitia mbegu za kisasa zitazozalishwa. Tuna kituo chetu Sikula, tutazalisha mbegu. Alafu pia tutakuwa tuna chakula, kwa sababu chakula bora tuna import kutoka nje ya nchi. Umeona? Kuna kingine kinatoka Vietnam, kingine kinatoka Zambia. Sasa kwa nini tumeona hii ni changamoto na tuna miradi mikubwa? Hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kampuni kama kampuni imedhamiria kutengeneza kiwanda cha chakula cha samaki ambacho kitasaidia miradi yetu, pia kitasaidia wananchi wetu. Pia tunatarajia sasa tutengeneze darasa la mafunzo kwa ajili ya wakulima, kwa tutashirikiana na serikali kuandaa mafunzo rasmi kwa ajili ya wakulima. Kwa wakulima ambao wenye passion ya kufanya samaki, kama kampuni itatekeleza kutokana na mwongozo wa serikali, itawapa mwanga, watapata mwanga, wataweza kufuga nao samaki.
Mpaka sasa ajira umezalisha ngapi? Umetaja tu wale ambao ni moja kwa moja ni
Kwanza kuna ajira ambazo zisizo rasmi, watu walichimba mabwawa na mafundi, na tukiangalia fundi yule anaendelea, wanapata kipato.
Kutembelea mara kwa mara, zile challenge ambazo unazipata tutashirikiana ili tuweze kuzitatua, mambo yakae vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo tutashirikiana vizuri sana na wewe, na mtakapokuja kutembelea mara ya pili, haya yote ambayo umeyasema na mengine ambayo tutakuwa tumezidi kujiongeza zaidi yatakuwa yameshakaa vizuri.
Nini maoni ya serikali juu ya mradi huu? Stanley Kibakaya ni mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mbeya mwaka 2021, anaeleza.
Naitwa Stanley Kibakaya, ni mratibu wa mbio za Mwenge mkoa wa Mbeya. Tumetembea mradi huu. Kwa kweli kwanza tunawapongeza wenzetu ambao wameweza kuwekeza kwenye mradi huu. Wamefanya kitu kizuri, lakini pia ni uwekezaji ambao ni uwekezaji wa tofauti. Unajua watu wamezoea kuwekeza kwenye maduka, kwenye mahoteli, kwenye nini, lakini kuna uwekezaji mwingine ambao hawa wenzetu wameweza kuwekeza hapa. Ni uwekezaji ambao kwanza unalipa kulingana na maelekezo yao, lakini pia hata ukiangalia mtaji aliowekeza hapa sio mtaji mkubwa sana, ukiangalia na kile ambacho anategemea kukipata baada ya samaki hawa kuweza kukua, ambapo ni mwezi wa 11 tu wanaanza kuvuna. Lakini pia kama tulivyosema, ni tumekuja kukagua hii miradi kwa ajili ya maandalizi ya mbio maalum za Mwenge wa Uhuru ambao unatarajiwa kufika kwetu mwezi wa 9, itakuanzia tarehe 11 hapa itakuwa tarehe 12. Kwa hiyo tumepita kwa ajili ya kukagua maandalizi, kwa sababu plani ya mwekezaji pamoja na halmashauri ni kuhakikisha kwamba yule mkimbiza mwenge wa kitaifa aweze kupitia na kukagua eneo hili. Maandalizi yanaenda vizuri na maelekezo ambayo tumewapa tunaamini watafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha mradi huu. Asante. Kwanza mradi huu ni kwamba kwanza faida mojawapo kwanza ni kitoweo. Kama unavyojua eneo hili la Rungwe halina samaki. Lakini tumeona mwekezaji lengo lake ni kwamba watu watoe kula nyama, kula mboga za majani, wale samaki. Lakini sio hiyo tu, kituo hichi kimekuwa, amesema kwamba kitakuwa ni kituo cha mafunzo. Tumeona kwamba samaki wengi wapo kwenye maziwa, kwenye bahari, kwenye mito, lakini wameenda mbali kwamba kulingana na mazingira yetu ya mkoa wa Mbeya kwamba watu waanze kufuga samaki kupitia mabwawa. Lakini sio hiyo tu, tumeona hapa ameajiri watu wengi sana. Kuna watu walihusika kwa ajili ya kwenye kuchimba, walihusika kwenye kujenga, lakini pia yupo mtu ambaye ametoka chuoni kwa ajili ya kuja kusimamia mradi huu. Kwa hiyo mradi huu una faida, lakini nitoe wito kwa Watanzania, lakini pia kwa wafanyabiashara wa Mbeya na wakulima wa Mbeya. Tutoke kwenye uwekezaji tuliouzoea, tuwekeze kwenye uwekezaji kama huu, kwa sababu baada ya muda fulani unakuta gharama utakazotumia kutoka hapa kwenda mkoa fulani kwa ajili ya kuchukua samaki, unatoka Eneo labda Mbeya mjini, unakuja Rungwe unachukua samaki unapeleka kwenye fresh food yako. Ile gharama ambayo ilikuwa usafiri, ufrizi samaki, ufanyeje, zile gharama zote unaziepuka. Kwa hiyo mradi huu una faida kwa Watanzania, lakini una faida kwa watu wa Mbeya.
Mimi naitwa Husna Tony, tumekuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Tumekuja kwa lengo la kutembelea mradi wetu huu ambao unatekelezwa na mdau wa mabwawa ya samaki kwa ajili ya maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Tumepewa ushauri na mkoa ambao tutautekeleza sisi pamoja na mdau. Tunategemea mradi wetu uwe vizuri, uwe kama ambavyo tulipanga, lakini kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu ambazo zinatakiwa zizingatiwe kwenye ujenzi wa miradi ya namna hii.
Na hivi ndivyo utekelezaji wa mapokezi ya ugeni mkubwa wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika mabwawa haya ya samaki ya Rahabu Fish Farm mwaka 2021 utakavyokuwa.
Jina naitwa Paul Msule, ni afisa samaki wa kampuni ya Rahabu. Siku ya leo tuna furaha sana kwa sababu tumetembelewa na viongozi wa mbio za Mwenge mkoa. Kwa hiyo kama kampuni tupo very excited. Tumepewa maelekezo mbalimbali ambayo tunatakiwa tufanye maandalizi kwa ajili ya Mwenge na uweze kupita. Kwa hiyo fursa kwetu ambayo ya kuweza kupokea Mwenge. Tuna imani utaleta chachu zaidi katika mradi wetu na kampuni kiujumla, utatupa benefits. Kwa hiyo kwa sasa tupo katika maandalizi ya kuweza kuweka miundombinu ambayo kweli mwenge wetu ukija tutaweza kupokea. Kwa hiyo nashukuru pia serikali kwa kuweza kuchagua huu mradi wetu ndani ya hii halmashauri kuwa mradi ambao pia pendwa ambao tutatembelewa na mwenge, kwetu sisi ni heshima sana.
Naitwa Stanley Fredi Mwandete, ni msimamizi wa mradi. Tunatarajia kwamba tumepokea wageni kutoka wilayani kwa ajili ya kuja kututembelea mwenge wetu mwaka 2021. Tunatarajia kutengeneza mazingira kutokana na jinsi maelezo waliotupa, lakini tumefurahia sana kuja kufika malango haya kwa sababu wametupa elimu na vitu vingine kutuelekeza jinsi ya kupokea huu mwenge. Kwa hiyo tunatarajia kutengeneza miundombinu rafiki ili kuwapokea huyo mwenge. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunaanzia maandalizi kwa wakati huu mpaka kuja kufikia wakati wa kufika mwenge. Tumaini yetu sisi tumefurahia kwa sababu tumefurahia jambo la kwanza kufika kwanza viongozi wa wilaya, la pili tumefurahia kufika mwenge kwenye huu mradi, kwa sababu kufika kwa huu mradi kwa mwenge umetusaidia sana kwa sababu namna yake, kwa sababu tunaenda kupokea, tunaenda kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo nadhani tuna kazi ambayo itakiwa tutengeneze mazingira ya urafiki zaidi kuzidi tulipokuwa tulipofikia sasa. Kwa hiyo hapa kuna kazi ambayo tunayo kwamba tutaanzia sasa leo, kwa sababu tumeshaagizwa leo, tuendelee kutengeneza mazingira mpaka siku ambayo tutapokea mwenge. Kwa hiyo tunaamini sasa tuna kazi nzito, lakini tunaamini tutaifanya kwa sababu inawezekana kufanyika.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Kikota, kijiji cha Kikota, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV. Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.